Na wenzangu wengi hapa wameshachangia mambo mengi makubwa kudhihirisha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi iko kazini na inaendelea kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko nje naona kuna baadhi ya watu wachache wanafikiri wabunge wa CCM kazi yao ni kusifia. Lakini tunasifia kutokana na yaliyotokea na kutendeka. Wabunge tuna akili timamu, na kama sisi ni waongo ina maana wananchi wetu watatuhukumu. Mimi nasifia hapa kwamba serikali imefanya mambo makubwa na Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa na nitayataja. Kama nasema uongo, wananchi kule watanijua kwamba huyu mbunge amesema jambo hili lipo hapa, sasa alipo. Kwa hiyo tunataka kuwapa moyo wananchi waendelee kutuelewa ambavyo tunavyopongeza serikali yetu, kwa sababu ni serikali ya Chama cha Mapinduzi iko madarakani chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na mawaziri wote, waziri mkuu na mawaziri wote wanaomsaidia, waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Sisi tulivyoomba 2020 kuchaguliwa kuwa wabunge, ziko ajenda zilikuwa zinagusa jimbo letu la Kilombero na yalikuwa mambo makubwa yanayotugusa wananchi wote. Tunavyosema leo yamekamilika, na kwamba changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima ziendelee tu mpaka mwisho wa dunia, sio? Lakini yale makubwa yamekamilika. Nikisema barabara ya lami Ifakara mpaka Kidatu mpaka Ifakara imekamilika, wananchi jimboni wanajua mbunge anasema kweli, anasema uongo. Nikisema tumeshasaini mkataba wa kujenga barabara Ifakara kwenda Ulanga, wameona kwenye vyombo vya habari tumesaini mkataba. Tukisema mkandarasi wa barabara ya Ifakara ya lami kutoka Ifakara kwenda Mlimba, wanajua mkandarasi yuko site. Nikisema leo tangu wilaya ya Kilombero iundwe, safari hii ya Mama Samia awamu hii ndio tumejenga hospitali ya wilaya, wanaiona hospitali ya wilaya. Nikisema vituo vya afya viwili, tulikuwa na kituo cha afya kimoja miaka yote, tumejenga viwili wakati wa Dr. Samia Suluhu Hassan, wanajua kituo cha afya cha Msola Station na kituo cha afya cha Mbasa. Tukisema umeme ulikuwa na changamoto za kukatika, waziri wa nishati amekuja, tumepewa karibu bilioni 25, tumejenga substation, umeme zaidi ya mwaka ukatiki. Wanaona substation iko Ifakara na umeme haukatiki. Mimi mbunge siwezi kusema kwamba umeme haukatiki afu umeme unakatika, na mwaka huu ni mwaka wa hukumu, mwenyekiti. Kwa hiyo mbunge unapozungumza hapa unazungumza jambo la ukweli. Tangu dunia iumbwe, katika kipindi hiki cha miaka 5 tumejenga sekondari za O level 12. Yaani mimi nimemzidi mpaka waziri Aweso sekondari. Nimeona waziri Aweso anamuomba Mheshimiwa Rais kule kata zake nyingine hazina sekondari. Mimi nishamaliza kata 19 sekondari za O level na najenga nyingine za kurudia. Tumejenga sekondari za advance 5, tumejenga shule ya ufundi hizi za amali. Imekamilika na wanafunzi wameanza kusoma. Tuna mradi wa maji wa Kiburubutu bilioni 41 unajengwa Ifakara mjini kata 9 kuondoa changamoto ya maji. Wilaya tangu imeumbwa ilikuwa ina kituo cha polisi cha wilaya, tumeshakijenga mpaka AC vyoyozi Mheshimiwa Rais kanunua. Tuna mahakama ya gorofa ya wilaya kwa mara ya kwanza. Gari la zimamoto wananchi wameliona kwa mara ya kwanza, magari ya polisi, ambulance na kadhalika. Tunataka kutia msisitizo hapa, tunasema changamoto haziwezi kuisha, maendeleo ni hatua. Kule Ifakara kwangu kuna maeneo wanapima viwanja, wananchi wanaanza kujenga. Wakijenga wanataka barabara, wanataka umeme, wanataka maji. Hiyo ni kazi yetu tu viongozi kufanya. Tunajua changamoto kubwa yao, ni kazi yetu kama bunge kuisimamia na kuishauri serikali, kwa maana kwamba baadhi ya wananchi wachache wanafikiri kwamba ukiwa serikalini basi ni kuiba, ni wizi. Wanatushauri sana wabunge tuwaambie serikali anapotokea mwizi mbadhirifu akamatwe, achukuliwe hatua. Hii ni kazi ambayo sisi sote tunaweza kufanya. Kwa hiyo hilo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusisitiza kwamba mambo makubwa yamefanyika. Sasa ya pili, changamoto na matarajio katika bajeti ya serikali ya Waziri Mkuu nimeisoma karibu kurasa zote. Nimeona kuna changamoto na tunasema hapa ili serikali ifanyie kazi, izichukue ziandike, na kuna ilani mpya mwakani itakuja itabeba mengine katika uchaguzi mkuu. La kwanza nataka kuzungumza hapa na sekta ya kilimo, na nimeona waziri mkuu amezungumzia hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuliomba kiwanda kipya cha sukari karibu bilioni 700 tumejengewa kiwanda kipya cha sukari. Lakini serikali tunaiomba, na Mheshimiwa Naibu Waziri namuona wa kilimo hapa. Nimekutana na wakulima na juzi wakulima walikuja Dodoma hapa. Kuna changamoto ya ulipaji bei. Kuna siasa inataka kuchezwa katika kilimo cha mua. Tunaomba serikali imulike. Nimemwambia waziri wa kilimo, nimemwambia naibu waziri na nimewaambia viongozi wote wa serikali watazame. Kuna watu tulivyobadilisha sheria hapa ya kuruhusu kuingiza sukari kwa ajili ya kuwafeva wananchi wasinunue sukari kwa bei mbaya, wanatumia gepu hiyo kufanya siasa, na siasa hizi zinahusisha wakulima wengi. Mimi na 60% ya wananchi wangu karibu wakulima wa miwa. Sasa umejenga kiwanda kipya cha sukari bilioni 700. Mkulima alikuwa anauza mua tani shilingi 110,000, 103,000, leo anaambiwa 87,000. Mkulima akishauza mua anasubiri sukari iuzwe, sukari ikishauzwa analetewa pesa zaidi iliyobaki. Sasa hivi anaambiwa hakuna makato. Mkulima huyo alikuwa anauza kwa sukrosi ya 10 ya mua, anapata milioni karibu 3 kwa gari moja. Sasa hivi anaambiwa karibu 600,000. Wazee wa Kilombero pale wameniita wakaniambia, mbunge, hichi kiwanda kipya kinaweza kisifanye kazi, watu watakosa moyo wa kulima mua endapo serikali haijachukua hatua za kutosha. Nimeshukuru sana bodi ya sukari niambia ilienda kufanya mkutano kule. Na mimi nasisitiza mwenyekiti hapa, tumejenga kiwanda kipya cha bilioni 700. Jambo kubwa, ilikuwa ahadi yetu.
Sasa lazima tukawasikiliza wakulima hawa, na Mheshimiwa Waziri ameniambia au naibu waziri, tutaenda tutakaa nao tutawasikiliza ili kiwanda kile kiweze kulipa kama ilivyokuwa inalipa mwanzo 110,000 kwa tani, na wananchi wapate pesa zao kwa wakati. La pili, tuna changamoto ya TARURA. TARURA wa Mheshimiwa Mwenyekiti hawajapata pesa wakandarasi wengi. Kila mbunge hapa anazungumza. Mimi na imani sana na waziri wa TAMISEMI. Najua akija hapa atakuja na solution ya vituo vya afya vya kimkakati ambako sisi tunajenga kule Michenga na Lumemo kituo kimoja cha afya, lakini Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI atakuja na majibu kuhusu TARURA. Mimi nilikuwa jimboni jana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimepita Ifakara mjini, sehemu yetu Mbasa pale mjini Ifakara, ambako Mbasa kwa mfuga punda soko la Kariakoo. Wanapita wananchi pale kama maji kwenye bomba. Mkandarasi amejenga karavati, ameondoka, ameacha bila kufunika. Nimeongea na viongozi wa TARURA, mkandarasi yule hajalipa. Nimepita Katindiuka, ofisi ya kata pale kuna barabara, kuna makaravati. Mji wangu ule wa Ifakara huko bondeni kidogo. Barabara hili ipitike mwaka miaka yote, lazima uichonge, uweke changarawe, uweke na makaravati. Sasa hali ile kwa kata zote 19 kwa kweli ni mbaya. Na niliomba viongozi wangu wa TARURA tuweke angalau bajeti ya kueleweka na mpango maalum wa kata 10 10, wa kilomita 10 10 katika kata, tupate kilomita 190 zitasaidia jimbo letu kuliondoa na barabara za TARURA. Hii ni changamoto kubwa sana. Pale pale Ifakara mjini ukitoka Lumemo, ukivuka tu daraja la Lumemo pale barabara ya TANROADS unaenda Mlimba, ina mashimo manne makubwa, na jana nimemtumia Chief of TANROADS barabara hiyo na ameiona. Naiomba serikali yangu katika nishati. Nafurahi sana na naibu waziri mkuu yuko hapa, waziri wa nishati, namshukuru sana mara zote amekuja jimboni, amefanya siasa nzuri, katuondolea tatizo katika kwa umeme, vijiji vyote tushafikisha umeme. Namuomba tu katika vile vitongoji 15, najua wakandarasi wako kule wanaendelea, apushi pushi kidogo pale nipate vitongoji vyangu 15, mkandarasi ya supply umeme katika vitongoji. Na juzi nilikuwa katika kitongoji cha Upendo na Tupendane Michenga, hali bado ni ngumu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi miongoni mwa watu waliopata mradi wa TACTIC. Mji wa Ifakara unakuwa, mji wa Ifakara benki hazifungwi Jumamosi na Jumapili kwa sababu ni wakulima wazuri na ni wafugaji wazuri. Tumepata soko jipya, waziri wa viwanda na biashara amekuja pale, Waziri Jafo amezungumza pale na amevaa suti imependeza kabisa. Na akatuambia Senga linakuja hili soko Ifakara mjini. Tunaomba serikali tuletee lile soko haraka kabisa, kwa sababu pale wafanyabiashara wa soko la Ifakara mjini wameshapisha, wameenda kusogeza frame zao mbali, wameacha lile eneo. Tumeambiwa soko zuri la gorofa katika mradi wa TACTIC. Tunaomba ianze mapema iwezekanavyo. Katika mji wetu Ifakara umesongamana na barabara ya mjini pale ile haina uwezo tena. Tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali tusaidie mradi wa TACTIC wa stendi mpya kama ambavyo ulipangwa. Na Mheshimiwa DC pale naona anasimamia vizuri, anafuatilia sana sana jambo hilo. Mradi wa TACTIC huu utaambatana na barabara za lami. Tunaomba nao uanze kwa wakati kwa sababu kwa kweli ni changamoto kubwa. Huku nikimalizia Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumza swala la maafa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa Ifakara, halmashauri ya Ifakara na jimbo la Kilombero hatujapata maafa kwa kiasi kikubwa, lakini mvua zimeanza. Naendelea kuwaomba na nilimwomba naibu waziri mkuu anisaidie TANESCO walijenga tuta upande mmoja wa mto, wajenge na upande wa pili, na nimeleta barua ofisini kwako unisaidie ili tuweze kupunguza hilo swala la tuta. Nataka kuzungumza kwenye ardhi. Nashukuru sana Wizara ya Ardhi kwa kweli kwa kiasi kikubwa imepunguza sana changamoto za migogoro ya ardhi. Na tangu wakati ule, tangu Mzee Lukuvi akiwa waziri, tulianza kupata hati za kimila. Wananchi wakaona ardhi yao imepanda thamani na kasi kubwa kule wanauza, tunawasihi kila siku wasiuze ardhi yao. Lakini sasa kuna changamoto moja ya baba askofu pale kanisani. Nilizungumza Mheshimiwa Rais alivyokuja tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka jana. Naomba serikali isikilize jambo hili ili iweze kutusaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa naunga mkono hoja 100%. Asante sana.